Yeah man, kwa mara nyingine tena kwenye kiwanda cha burudani entertainment, mimi ni Brands TZ. E bana, story ya mtu mzima Diamond Platnumz ambayo nimekuletea siku ya leo kuhusiana na kile ambacho wengi wamekitafsiri kwamba huenda naye ameamua kuonyesha mtoto wa Hamisa Mobetto ambaye anajulikana kama Dylan sio mtoto wake. Hiki ni kile ambacho amekiposti kupitia kwenye Insta story yake yule mzee ambaye alifungwa kimakosa miaka 5 kwa kosa la kutomhudumia mtoto wake ambaye naye imekuja kujulikana sio wa kwake. Kwa hiyo mzee huyu alifungwa miaka 5 gerezani kwa kushindwa kushiriki katika malezi ya mtoto. Umeona eh? Baada ya hapo wamefika mahakamani na nini, kumbe mtoto hata hakuwa wa kwake, na mama akaulizwa pale na kusema kwamba yule mtoto bana sio wa yule mzee na baba wa mtoto yeye mama anamfahamu. Umeona hiyo story nimekuletea na nafikiri utakuwa unanielewa kabisa ninapozungumza hadi hivi sasa. Sasa baada ya hapo bana, nimepitia kwenye Insta story ya Hamisa, nimekutana na posti moja tu ambayo imeandikwa maneno mazito kidogo, ambapo hata mimi nimeshindwa kuelewa Hamisa ameandika kitu hiki kwa sababu gani au kwa maana gani, si ndio? Acha nikusomee kile ambacho Hamisa amekiandika bana. I will ask God to see you twice, once here and once in the paradise. Umeona eh? Hicho ni kile ambacho Hamisa amekiandika, ambapo wengi wamekitafsiri kwamba huenda amemjibu Diamond Platnumz kuhusiana na yeye kuweka ile video ambayo imetafsiriwa pia ni kwamba amemkana Dylan kuwa sio mtoto wake. Umeona eh? Kitu ambacho Hamisa amekimaanisha hapa ni kwamba atamuomba Mungu kumtazama mara mbili zaidi. Hajamtaja hapa ni nani, na akasema once here and once in the paradise, yani mara moja hapa na kwa mara nyingine kwenye paradiso. Hicho ni kile ambacho Hamisa amekiandika. Wengi wametafsiri maneno haya ni kama yanaenda kwa mtu mzima Diamond Platnumz, na kwa lugha nyepesi ni kama maneno fulani hivi mazito, laana sio laana, inakuja kama inakataa hivi kwa kile ambacho Diamond Platnumz amekifanya, kuonyesha kwamba ni kama na yeye Dylan sio mtoto wake kutokana na ile video ambavyo ilikuwa ikizungumza. Kama utakuwa hujaipata vizuri story hii, rudi kwenye story ya nyuma hapa ambayo nimekuwekea ya Diamond Platnumz kumposti yule mzee ambaye amefungwa miaka 5 gerezani kwa kosa la child support, yani kutoshiriki katika malezi ya mtoto, lakini baadaye ikaja kugundulika mahakamani kwamba yule mtoto sio wa yule mzee. Kwa hiyo mzee alisingiziwa tu akafungwa miaka 5, lakini hata yule mtoto hakuwa wa kwake. Na yule mama amezungumza pale kwamba baba wa yule mtoto anamfahamu na still yani bado wanawasiliana, si ndio? Maoni yako ni yapi kuhusiana na haya ambayo yanaendelea, Diamond Platnumz pamoja na Hamisa? Wote hawajaenda direct sana kuhusiana na mchongo huu, yani Diamond Platnumz hajaonyesha waziwazi kumkataa Dylan, lakini video yake hiyo ambayo ameiposti kupitia kwenye Insta story inatafsiri hivyo. Lakini pia kwa upande wa Hamisa Mobetto, yale maneno ambayo ameandika hapo yametafsiriwa kuwa yanaenda moja kwa moja kwa Diamond Platnumz, ingawa yeye hajasema ni nani. Kwa hiyo wote hawa wawili wametumia maneno au misamiati ambayo haiendi direct moja kwa moja kwa mtu husika. E bana, drop comment yako hapo chini kuhusiana na haya ambayo yanaendelea. Mimi ni Brands TZ, naendelea kukuletea update zote pamoja na story za entertainment. Wacha kufanya subscribe tu hapo chini kwa sababu ndo mchongo mzima, si ndio? Till next time.
Jiamini leo, chekecha mkwanja na ushinde hadi shilingi milioni 1 ndani ya siku 90 kwa kujibu maswali rahisi kupitia simu yako. Chekecha shilingi 100,000 kwa washindi watatu kila wiki na shilingi 10,000 kwa washindi watatu wenye points nyingi kila siku. Jiunge na huduma ya Chekecha Mkwanja kwa gharama ya shilingi 300 tu kwa siku. Kujiunga, tuma neno Chekecha kwenda namba 15914. Jibu maswali na ushinde. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Vodacom, pamoja tunaweza.